Endapo una mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi, maanake ni mimba ambayo labda ipo kwenye mirija ya uzazi au iko nje ya mji wa uzazi, unajiuliza maswali kwamba mimba hiyo itadumu kwa muda gani? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Inawezekana wewe ulishaipata mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi ambayo kitaalamu tunaita ectopic pregnancy. Lakini vile vile labda mimba hiyo ilipasuka ikaleta changamoto. Sasa inawezekana sasa hivi umebeba tena mimba, unajiuliza maswali kwamba mimba hii endapo kama ni mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi, huwa inaweza kukaa kwa muda gani ikaja kupasuka au ikaja kuharibika yenyewe? Leo hii nataka nizungumzie. Lakini vile vile inawezekana unajiuliza kwamba dalili zipi za mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi. Kwa hiyo unaweza click suggestion hapo juu ukasikiza video kuhusiana na dalili zipi za mimba ambayo iko nje ya mji wa uzazi ambayo kitaalamu tunaita ectopic pregnancy. Utasikiza video hiyo mara baada ya kusikiliza video hii. Sasa mimba endapo imetunga nje ya mji wa uzazi, mara nyingi huwa zinatunga kwenye mirija ya uzazi. Inaweza kuwa ni mrija wa kulia au ni mrija wa kushoto wa uzazi wako. Na mara nyingi mimba hizi unakuta ukichukua kina mama wenye mimba ambazo ziko nje ya mji wa uzazi, basi unakuta kina mama 97 kati ya kina mama 100 wana mimba ambazo zimetunga kwenye mirija ya uzazi. Kwa hiyo mimi leo nitazungumzia kuhusiana na mimba ambayo iko nje ya mji wa uzazi lakini imetunga kwenye mrija wa uzazi. Na nisema kwamba kwenye mrija wa uzazi umegawanyika katika sehemu kubwa nne. Kwa mfano nikinyosha mkono wangu hivi, tuchukulie mfano kama huu ndio mrija wa uzazi, huu mkono, na hii ndio ule mji wa uzazi. Kwa hiyo kwenye huu mrija wa uzazi, sehemu ya kwanza ambako yai linaingilia kwa inaita infundibulum. Alafu kunakuwa na kama vimkono vimkono ambavyo vinaitwa fimbriae. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo ambayo ni pana yai linaingilia la mama baada ya kutolewa kwenye mfuko ya mayai huwa linaita infundibulum. Lakini sehemu inayofuata ambayo ni pana, kwa mfano nikitolea mfano kama hapa, hii sehemu ni pana inaitwa ampulla. Hii ndio sehemu ambayo mimba nyingi huwa zinatunga hiyo sehemu. Lakini vile vile sehemu inayofuata inaitwa isthmus. Hii ndio sehemu ambayo inafuata ambapo baada ya hii kwamba mimba nyingi zinatunga hapa, karibia nusu ya mimba zinatunga sehemu ambayo inaitwa ampulla ya mrija wa uzazi, inawezekana kushoto au kulia. Lakini sehemu inayofuata ambayo inaungana kati ya mrija wa uzazi na mji wa uzazi inaitwa interstitium. Hapa ndipo ambapo mimba ikitunga inaweza kukaa muda mrefu. Kwa ufupi tu ni kwamba mimba ikitunga nje ya mji wa uzazi inaweza kukaa mpaka miezi 4 au wiki 16, ndipo ikaja ikapasuka au ikatokea changamoto nyingine, au labda ikajiaboti yenyewe na ikaenda kwenye tumbo, au wakati mwingine inaweza ikaleta shida nyingine mbalimbali. Mimba ambayo imetunga kwenye ampulla, ambayo asilimia 55 za mimba huwa zinatunga hiyo sehemu, kwa sababu ni pana sana, na mara nyingi mbegu ya mwanaume na yai la mama ndio linapokutania hapo, na mwisho wa siku inatunga. Mara baada ya yai kuweza kurutubisha, kijusi inasafiri kwenye mrija wa uzazi na kurudi kwenye mji wa uzazi kwa ajili ya kujipandikiza. Sasa basi, mimba zilizo nyingi huwa zinatunga kwenye ampulla na mara nyingi zinaweza zikakaa muda mrefu. Kwa hiyo mimba ambayo imetunga kwenye ampulla, ile sehemu pana, huwa inaweza ikakaa miezi 2 mpaka miezi 3. Na mwisho wa siku, kwa sababu huu mrija wa uzazi ni mdogo, unavyozidi kutanuka baadaye unaweza kupasuka, au wakati mwingine inaweza ikajitoa na ikashuka kwenda kwenye infundibulum, kwenye fimbria, na kuweza kutokea kwenda kwenye tumbo, na mwisho wa siku ikaendelea kuleta changamoto nyingine kwenye tumbo, au wakati mwingine inaweza ikafyonzwa kulingana na mimba yenyewe ilivyotokea. Sasa basi, mimba ambayo imetunga kwenye isthmus hii inaweza ikakaa labda muda wa wiki 6 mpaka wiki 8, maana ni mwezi mmoja na nusu mpaka miezi 2. Lakini mimba ambayo imetunga interstitium hapa, ambapo sehemu ambapo inaungana kati ya mji wa uzazi lakini vile vile na mrija wa uzazi, mimba hii inaweza ikakaa mpaka miezi 4 au wiki 16, ndio baadaye ikaanza kuleta changamoto mbalimbali kwa huyu mama. Inaweza ikapasuka au ikaleta maumivu makali na ikasababisha wakati mwingine kifo kwa mama mjamzito au kwa mama ambaye amepata mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi. Tujue tu kwamba mimba ambayo imetunga nje ya mji wa uzazi haswa kwenye mirija huwa inaweza ikajiaboti ikajitoa yenyewe na ikaenda kwenye tumbo, mwisho wa siku ikafyonzwa au ikaanza kuleta changamoto nyingine. Lakini wakati mwingine ikiendelea kukua pale, kama mrija wa uzazi umetanuka mpaka mwisho, huwa unaweza ukapasuka, mama akatokwa damu nyingi sana ambayo itavilia tumboni, na huwa ni hatari, huwa ni dharura, anatakiwa kuweza kufanyia upasuaji wa dharura kwa ajili ya kuzuia ile damu isitoke na kuweza kutoa uchafu ambao umepatikana. Lakini vile vile kuweza kuongezewa damu na kuweza kuhakikisha kwamba analazwa katika mazingira ambayo kuna uangalizi mkubwa wa madaktari. Lakini vile vile wakati mwingine mimba hii inaweza ikagundulika mapema, kama ulikuwa umeenda hospitali, labda umeanza kupata dalili, unapata maumivu ya tumbo, wakafanya ultrasound, ikaonekana mimba hiyo haiko kwenye mji wa uzazi, iko nje ya mji wa uzazi, hususan kwenye mirija, basi utafanyiwa upasuaji wa kuweza kuitoa hata kama mimba hiyo bado ilikuwa haijapasuka. Japokuwa kuna matibabu mengine ambayo unaweza ukapewa dawa kwa ajili ya kupelekea kwamba mimba hii isiendelee kukua na mwisho wa siku iweze kufyonzwa ndani. Kuna dawa mbalimbali ambazo unaweza kutoa, japokuwa huku kwetu huwa hazitumiki kwa sababu dawa hizo ni gharama.
Sana na zinahitaji uangalizi mkubwa na vigezo maalum ili uweze kupewa dawa hiyo. Kwa hiyo mara nyingi wakina mama wengi ambao mimba haijapasuka labda wanaweza kufanyiwa upasuaji na mwisho wa siku ikatolewa, au kama imepasuka ukafanyiwa upasuaji wa dharura. Kwa hiyo ni kwamba mimba inaweza kukaa mwezi mmoja na nusu, inaweza kukaa miezi miwili, inaweza kukaa miezi mitatu, lakini haswa kabisa inaweza kufikisha mpaka miezi minne. Kwa hiyo kwa kusema hivi, nina shauri kwamba mama unapojigundua kwamba ni mjamzito, hakikisha unaenda hospitali mapema na uweze kufanyiwa ultrasound, haswa mimba inapofikisha kwa mfano miezi miwili au wiki 8 kwenda juu, itaonekana pale kwamba mimba iko kwenye mji wa uzazi au iko nje ya mji wa uzazi. Kuna sehemu nyingine ambapo mimba inaweza kujishikiza ambayo nje ya mji wa uzazi, kwa mfano kwenye mlango wa uzazi ambao tunaita cervix, au ikatoka nje kabisa kaenda kujishikiza kwenye tumbo, na hiyo inaweza kaleta baadhi ya changamoto mbalimbali. Lakini vile vile tunajua kwamba mimba ambayo inatunga nje ya mji wa uzazi basi mara nyingi huwa inatunga kwenye mrija wa uzazi na sehemu ambayo inaitwa ampulla ambayo ni pana, na mara nyingi hapo ndipo ambapo mbegu ya mwanaume lakini vile vile na yai la mwanamke yanapokutana linarutubishwa, ndipo ambapo kile kijusi kinaanza kurudi kwa ajili ya kujipandikiza kwenye mji wa uzazi. Kwa hiyo kama ikatokea hitilafu, labda ulikuwa na shida mbalimbali ambazo unaweza kuzungumza kwenye ile video kama nilivyosema, unaweza kaisikiliza, ndio mimba inaweza ikatunga huko, kwa sababu inawezekana kile kijusi kimeshindwa kuweza kusafiri na kwenda kujishikiza sehemu sahihi ya ujauzito, na ikatokea changamoto kwamba mimba yako ikatunga nje ya mji wa uzazi, huwa ni hatari sana. Kwa hiyo kuna mwenzetu ambaye alituuliza hilo swali, huyu anaitwa William, anasema je, mimba iliyo nje ya mji wa uzazi inaweza kudumu kwa miezi mingapi? Kwa hiyo inaweza kudumu kuanzia mwezi mmoja na nusu mpaka miezi minne. Baada ya hapo, endapo kama imetokea sehemu fulani, inaweza kupasuka ikiwa na mwezi mmoja na nusu, ikiwa na miezi miwili, miezi mitatu, lakini vile vile inaweza kufikisha miezi minne afu ikapasuka. Inahitaji kuweza kufanyiwa matibabu stahiki, kwa mfano upasuaji na vitu vingine kwa ajili ya kuzuia changamoto ambazo zinaweza kutokea. Kwa hiyo unapokuwa na mimba ambayo imetungwa nje ya mji wa uzazi, ni vyema kuhakikisha kwamba unapata matibabu stahiki mapema na usisubiri changamoto ziweze kutokea. Endapo ukiwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Endapo unajiuliza maswali kwamba udhaifu wa mlango wa uzazi manake nini na tiba yake ikoje, unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video. Inawezekana wewe mimba zako zimekuwa zikiharibika mara kwa mara kwa sababu ya udhaifu wa mlango wa uzazi, na umekuwa ukijiuliza maswali kwamba tiba yake ni nini na maana yake ni nini. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.